Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba Mungu amekuita kwa sauti kubwa, ila wewe unapuuza na haujajua bado. Kusoma kitabu cha Luka 4:18 anakuambia hivi kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Maisha ya wanadamu wengi hatujui kwamba Mungu ametumba hapa duniani kutaka tuoneshe impact kubwa, lakini pia kufanya kazi yake ambayo italeta matokeo makubwa hapa duniani. Unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anakuita kwa sauti kubwa, japo wewe bado hujajua. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samuel alikuwa anaitwa na Mungu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini hakuwa akijua mpaka Eli ambaye alikuwa ni baba yake wa kiroho alivyoweza kumwambia kwamba ukiitwa basi itika, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anayekuita. Na mimi leo nataka nikwambie Mungu amekuita ukiona haya. Ndio maana ukisoma pia kitabu cha Yeremia 1:5 anakuambia kwamba nimekuita, nimekuchagua, nimekutakasa ili uwe nabii wa kimataifa. Lakini Yeremia akawa amekataa, akasema, oh, mbona mimi ni mtoto? Lakini Mungu akakwambia wewe usiogope, kwa sababu mimi niko upande wako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto hizi, jua umeitwa na utapewa neema na nguvu. Ina maana unachotakiwa ni kuanza kufanya kazi. Ina maana giza halitoweza kukuweza. Ndoto ya kwanza, unapoota samaki. Unapoota samaki au unapoona samaki ni wengi, au unaona mara nyingi samaki ndotoni, hiyo ni ishara ya neema ya kuvua watu wa Mungu. Ndio maana Petro alikuwa ni mvua samaki. Mungu akamwambia sasa hamtovua tena samaki, bali mtaanza kuwavua watu. Kwa hiyo huo ni mwanzo na ni safari ya kuanza kuokoa watu kutoka kwenye majanga na kuwaweka na Mungu. Lakini ndoto ya pili, unapojiona ukiombea watu wanajiona wanapona, unashangaa unaombea watu wanapata afya, unashangaa unawekea watu mikono wanapona magonjwa yao yote. Ukiona hivyo ndotoni wanapona, anza kujaribu, anza kuchukua hatua, anza kuwaombea watu, kwa sababu Mungu yuko upande wako na amekupa kipawa cha uponyaji. Lakini tatu, unashangaa unapojiona karibu na watumishi wakubwa wa Mungu, labda maaposto, maprofeti na watu mbalimbali. Ukiona hivyo, ina maana Mungu amekuita, kwa sababu wale ambao mnafanana ndio mtaruka kwa pamoja. Maandiko yanasema ndege wanaofanana ndio huruka kwa pamoja. Ukiwa unaona watu fulani fulani, jua wewe ni mtu wa level za fulani fulani. Unaona wanasiasa sana, jua Mungu amekuumba kuwa mwanasiasa. Unaona watumishi fulani wengi, jua na wewe Mungu amekuumba kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini nne, unapoona njiwa nyeupe. Njiwa nyeupe ni ishara ya utakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya nguvu za Mungu na baraka za Mungu. Ndio maana ukifuatilia Yohana kipindi anambatiza Yesu, njiwa ilishuka kutoka mbinguni na hapo mbingu zikafunguka na sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyo ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Lakini pia ndoto ya tano, unapoona unapanda milima na unafika kileleni. Je, huwa unajiona unapanda milima sana? Ukiona unapanda milima sana au unapanda ngazi sana na unafika kileleni, jua Mungu amekuumba kuja kuwa juu. Japo utapitia changamoto, utapitia vikwazo, lakini utafika juu. Ndio maana Yesu alikuwa anapenda kupanda mlimani kuomba, sehemu ambako Mungu alikuwa amepanda kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana ukifuatilia vizuri tu mlima Sinai, Mungu alionekana akiwa na Musa. Lakini pia si hivyo tu, Yesu mwenyewe alikuwa akipanda milimani, lakini pia wakiwa wameenda kuomba, Yesu akajitenga, akapanda, akakutana na Musa, lakini pia akakutana na Eliya, na hapo ndipo Yesu akabadilika sura, wakawa na sura nyeupe. Kwa hiyo maisha yako unapokuwa umeota ndoto hizi, jua Mungu hajakuacha, Amekuita kwa sauti kubwa na amekuwekea wazi kabisa kwamba wewe ni mtumishi. Kama haujajua, basi anza kufanyia kazi hicho kipawa, basi Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Kumbuka, Mungu hawezi akaonekana kwenye kipawa ambacho haujaanza kukifanyia kazi. Ishara, miujiza, maajabu, uponyaji, ufungulivu, utaanza kufanya kazi pale unapoamini na kuanza kupractice na kufanya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 anakuambia, na ishara hizi zitaambatana na wale watu waaminio, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya, watakunywa vitu vya kufisha, hawatakufa, watakanyaga nyoka. Lakini pia anakuambia bila shaka, na maana utaweza kufanya mambo makubwa, hata kunena kwa lugha. Kwa hiyo kumbe leo ukianza kuamini na kumwamini Mungu na kufata kila anachokuonesha ndotoni, ndugu yangu, utaanza kupata matokeo, kwa sababu baraka zako zitakuwa zimelala pale. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Yesu anawapenda na anataka muwe watu wakuu, nyota na watu waliofanikiwa sana hapa duniani. I love you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.